Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hamis Ramadhani. H Baba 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 baba. Hii ndio slogan kubwa kuliko slogan zingine za watu wengine. Nadhani wote mmeona kilichotokea na kinachoendelea. H Baba kuwepo hapo hapa, kuna watu hawakupenda hata niwepo hapa.
Ni ukweli.
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Diamond Platnumz Simba kwa kuniamini, kwa sababu wengi mnajua na mnafahamu mbishi alikuwa H Baba tu, Mwijaku sio mbishi wala ana ubishi huo. Juzi kaanza kuulizia eti anaulizia kadi ya ndege. Hivi wewe kweli uko sawa? Na kikubwa mmeshuhudia wenyewe, mmeona mimi nimekaa hapa pembeni, niko na madada Zuchu ambaye ni shemeji yangu.
Akuongeleshe lakini.
Ni sawa. Lakini kuna kauli watu wengi wanapenda kusema kwamba fulani ni chawa, ni chawa, ni chawa, ni chawa. Lakini ninyi angalieni H Baba alikuwa amekaa wapi? Alafu angalie wenyewe wamekaa wapi. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo wale ndugu zangu kujifananisha na H Baba ni ngumu. Kidogo utamtoa Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuimba muziki. Lakini yule mwingine kwanza nikuombe kitu kimoja Bwana Mwijaku. Nikutake kwanza umtake radhi Bwana Simba. Umekuja kusema hapa habari za Mwambino. Hapa hakuna habari za Mwambino. Hapa ni Wasafi Bet na Diamond Platnumz Simba. Tajiri. Boss. Sasa unakuja hapo unaanza kutuletea habari za Mwambino hapa nani? Hapa kuna Diamond Platnumz Simba ndio jina lake kubwa. Usitubadilishie jina bwana. Usituharibie jina. Au majina yako ya waganga hatuyataki. Kama umepewa maelekezo na mganga ifikie leo ndio mwisho. Diamond hawezi kushuka mpaka Mungu akipenda. Kwa niaba ya wana Mwanza, mimi ni Msukuma natokea Mwanza, nasema kuwepo kwenye hii familia ya Wasafi Bet kwangu mimi, nasema atakayekuja kunitoa hapa sijui nani, kwa sababu mimi ndo nafanya mpango wa kumtoa Mwijaku kabisa.
Zuchu, Zuchu. Hawezi kumtoa. Unajua mimi?
Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Sasa wote mmechelewa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Kwa hiyo Wasafi Bet bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. sasa H Baba bingwa la mtaa. Na mengi ya kuzungumza, lakini leo sio siku yangu ya kuzungumza sana. Nataka nishukuru uongozi mzima wa WCB. Pili, tukija kuzungumzia kuhusu Wasafi Bet, sasa nataka niongee kitu kimoja sasa kizuri sana. H Baba bana mpaka kuingia Wasafi Bet nimetumia njia kubwa sana. Kwanza narudia kwa kusema, narudia na leo mbele yenu, sababu lile tukio tulifanyia Mwanza, tufanyia Dar. Diamond Platnumz Simba Nasibu, naomba unisamehe ndugu yako. Mwanaume unatakiwa ujifunze kuomba msamaha, sio kuomba msamaha kwa wanawake tu. Nataka niwaambie hicho kitu. Kuna watu wamezoea kuomba msamaha kwa wanawake tu, lakini mwanaume mwenzie ana time naye, anakaza. Mimi kikubwa ni kwamba safari yetu inaanzia Mbeya. Moja kwa moja Mbeya. Tarehe 27 tutakuwa Mbeya na Wasafi Bet kule. Sasa ndio mtamjua H Baba ni nani. Hakuna cha Baba Levo, hakuna cha Mwijaku. Alafu mimi tofauti sana. Hivi hamjagundua? Ukimwona Baba Levo na Mwijaku unahisi kama ni watu wanaongea sana, lakini H Baba ukimwona sio mwongeaji. Sogeza mic ndio utamjua H Baba. Wewe sogeza mic ndio utamjua H Baba. Tumepishana. Hali ya Baba Levo mimi naijua, nimembeba sana Baba Levo.
Mimi anajua. Mwijaku nimembeba sana wakati anatoka Kigoma kaja THT, mimi ndio nimempokea.
Ni uongo, nilikuwa UD mimi. Ni uongo. Nimekuja kwa sababu ya kusoma da. Ni uongo.
Mimi nachotaka tu kusema Mwijaku, Baba Levo, sisi wote hapa sasa hivi maisha yetu yanaenda, tunakula, tunaishi, familia zetu zinakula, zinaishi, ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu ni kwamba tukutane Mbeya, tukutane Morogoro, tukutane Dar es Salaam. Mr. Bingwa la Mtaa H baba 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 kupitia Wasafi Bet. Tuko pamoja sana. Simba, Dangote, Platinum. Hatari. Achana wewe.
Ameshajipa kuwa yeye ni Mr. Bingwa la Mtaa na ameeleza hapa kwamba hakuna Mwijaku, hakuna Baba Levo. Mimi nadhani tukishamalizana na meza kuu nitawaleta wote watatu hapa tuone kweli nani ni nani. Twende na taratibu zinavyoelekeza na ratiba jinsi ambavyo inaelekeza, si ndio? Bado tuna yes, bado naendelea pia na utambulisho.
Tuko na kakaangu H Baba, sio tu kama balozi, lakini pia kwenye stage ya Bingwa la Mtaa kuhakikisha watu wanapata burudani. Tuko peke yake, tumeambiwa wasanii watakuwa wako wengi hapa, tuko tuna wawakilishi tu, lakini kuna wengine pia ambao tunaendelea kuwatangaza, endelea kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV na platform zetu zote, utaona tutakuwa tunawatangaza. Kinaomba nimkaribishe sasa hivi ndugu yangu Bwana Yusuf Kirungi, kwa sababu uko hapa, tena maneno mawili matatu.
Mimi ni mwanafamilia wa Wasafi, mbali na kuwa msanii pia ni balozi wa Wasafi Bet, lakini pia ni naweza ngasema ni mchezaji wa timu ya Wasafi FC. Kwenye meza yetu hii kuna viongozi wangu pia, mbali na kuwa viongozi wa Wasafi, lakini kuna viongozi wa timu yetu ya Wasafi, kuna Ricardo Momo, tuna kocha yetu hapa wa timu pengine Diamond mfahamu, Bwana George Ambangile. Wewe hujagi kwenye mazoezi, ila sisi tunacheza na tuna timu. Nikigusia kwenye bingwa la mtaa, mimi ni mmoja wa vijana ambao nimekulia kwenye football, nilikuwa nacheza mpira, japokuwa ndoto zangu hazikutimia kwa njia hiyo, Mwenyezi Mungu akaniandikia kwa njia hii nyingine, na wadogo zangu na marafiki zangu, lakini pia kwa maeneo nayoishi kule Mbweni kuna timu pia nazisupport za football ambazo kitu kama hicho kikiona, nafikiri nitakesha nao leo nyumbani kwangu utafuta namna gani nao watashiriki kwenye mambo. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wenzangu ambao wenye ndoto kwenye upande wa mpira, lakini pia ni fursa ya kutimiza ndoto mbalimbali ambazo pengine wengi wao walikuwa wajui watatumia njia gani au watafanya vipi, ila bingwa la mtaa na imani inaenda kuokoa zaidi ya vijana ambao wanaweza kufika zaidi ya 50 na kuendelea kwa namna moja au nyingine, pengine wataonekana kupitia bingwa la mtaa wakapata timu kubwa zinazocheza ligi kuu, kupitia bingwa la mtaa wakapata connection. Tuna kina Shaffih Dauda hapa, kuna kina George Ambangile, wanachukua sana vijana wanawapeleka mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa njia pekee au njia nyingine pia ya kusaidia vijana wengine kutoka mtaani. So nisije nikaongea sana. Lakini pia Mbeya tarehe 27 nitakuwepo pale kama kawaida. Sasa kule tutakuwa kwenye upande wa kuimba. Ricardo Momo aliniambia kutakuwa na mechi pia tatusu hapo. Basi kwenye upande wa mechi pia nitashiriki. Viongozi ndio naomba ruhusa kabisa hapo. Kwenye upande wa mechi pia nitashiriki, lakini jioni kwenye show kama kawaida tutakuwa pale, tuna debe letu tutaliendeza. Na Morogoro ndio tarehe 3, si ndio? Morogoro pia tutakuwepo tarehe 3, afu tutakuja kumalizia jiji letu la lawama wenyewe tunalijua li Dar es Salaam. Hii tutaishi nalo vizuri. Asanteni sana, mimi sio mwongeaji sana.
Nirudishe kipaza kwa mkuu.
Wewe mtu wa burudani.
Mimi mtu wa burudani bwana.
Naomba nikukabidhi.
Kwa sababu Mbosso pia naye amesema atakuwepo uwanjani, naye anakula jezi. Yes, jezi ya Wasafi Bet kwa ajili ya kujiandaa Mbeya tarehe 27, alafu Morogoro tarehe 3. Endeleeni kufuatilia Wasafi TV, Wasafi FM, mitandao yetu ya kijamii. Utafahamu wasanii wengi zaidi. Wasanii sio hawa.